Wanisaidie kwanza, cha kwanza wanipeleke shuleni, shule ya Kiingereza nataka pia na viatu vya mazoezi.
Kwa sababu unataka kuja kuwa rais wa Tanzania. Eh?
Nawasaidia wakina mama wa changamoto
Wamama wenye changamoto kama zipi?
kama watoto walemavu au wamefiwa.
Sima. Hapa. Yangu. Umefurahi kuniona? Shana.
Leo tutacheza mpira
Yeah.
pale.
Mpira wako huu hapa. Wapi tutacheza wote? Mtazamaji wa Global TV, leo tupo mitaa ya Kawe Ukwamani. Hii ni baada ya jana katika studio za Plus 255 Global Radio. Katika kipindi cha mapito tulifanya interview au nilifanya interview na mtoto ambaye ninaye hapa anaitwa Johnson Noel ambaye ana miaka 9. Mtoto huyu ana kipaji kikubwa sana na ana akili sana. Changamoto alionayo ni sehemu ambayo anaishi pamoja na shule, na ndoto zake ni kuwa rais. Kwa nani?
Rais wa Tanzania.
Rais wa Tanzania. Kwa hiyo tunaye hapa leo, tumekuja kumtembelea nyumbani na tumekuja kumsikia tena kwa mara nyingine akiongea na Watanzania. Johnson, leo nimekuja kutembelea. Kuna kitu gani unatamani kuongea kupitia Global TV? Kuna kitu gani unataka kuongea Global TV? Ya, ongea.
Nataka kuongea.
Mbona unaona aibu? So uliniambia unataka kusoma shule nzuri.
Sawa.
Angalia huku sasa wakuone. Angalia kamera kule. Ehe.
Haya,
Anasema.
wanisaidie kwanza, cha kwanza wanipeleke shuleni, shule ya Kiingereza, na pia natamani na mie kuwa rais. Natamani pia niishi kwenye nyumba nzuri, ndio hivyo.
Na mazoezi hutaki tena?
Nataka pia na viatu vya mazoezi,
Daktari alikwambia wewe sio,
sio mlemavu.
ila unatakiwa kufanya nini ili ufanyaje?
Mazoezi nitembee
Ili utembee uende mwenyewe wapi
dukani na shuleni.
na wapi? Na shuleni. Na wewe si ndio unataka utembee uende mwenyewe shuleni, si ndio? Kitu kingine nini unataka? Kitu kingine nini unataka?
Amna.
Hamna. Kwa unataka wame kuende kwenye nyumba nzuri, unataka kusoma shule nzuri, kwa sababu unataka kuja kuwa rais wa Tanzania. Eh?
Nawasaidia wakina mama wa changamoto.
Unataka uwasaidie kina mama kwa changamoto? Wenye changamoto. Wamama wenye changamoto kama zipi?
Kama watoto walemavu au wamefiwa.
Wewe ulishawahi kuwaona wamama wenye changamoto? Unawakutaga wapi? Unaonaga wapi?
Mazoezini.
Mazoezini.
Watoto hawaongei.
Wengine hawana watoto.
Kwa hiyo huwaga unatamani kuwasaidia. Sema utawasaidia ukishasoma ukipata hela, si ndio? Ndio maana unataka kusoma shule nzuri.
Nataka kusoma shule nzuri niwe rais.
Uwe rais.
Niwasaidie.
Uwasaidie. Ehe. Sasa hapa leo nimekuta na kitabu chako hapa. Ehe. Unajua kusoma vizuri? Hii ni nini?
Anza huku.
Anza huku. Anza huku.
Apple.
Ehe.
Cake.
Ehe.
Elephant.
Ehe.
Fish.
Ehe.
Dog.
Ehe.
Unaniangalia mimi, angalia herufi.
Soma hapa. Soma hapa.
Grapes.
Grapes. Ehe. Ehe.
Hen.
Hen. Ehe. Ehe.
Hapa kwenye jambo hapa ndo pananijanga.
Hiyo ni ho.
Ho.
Ehe. Huyu King like you.
King.
And huyu?
Elephant.
Ah ah, sio kweli.
Huyu?
Mwangalie.
Huyu?
Lion.
Lion. Nani kakufundisha kusoma? Nani kakufundisha kusoma?
Teacher.
Teacher. Unajua pia kucount? Count. Count.
Count. Count ndio sijui.
1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9,
6, 7,
6, 7, 8, 9, 10.
Endelea, endelea.
10.
Endelea sijui.
Sio kweli. 11.
11, 12, 13, 14, 16, 20.
17, 18, 19, 20.
17, 19, 20.
Leo kwa nini hujaenda shule? Leo kwa nini hujaenda shule?
Leo tumefunga shule.
Umefunga shule. Changamoto gani unakutana nayo shuleni? Changamoto gani unakutana nayo shuleni?
Sisomi.
Usomi. Kwa nini usomi?
Sijui.
Hujui kusoma? Mbona umetusomea?
Najua ila mimi sijui kwa sababu gani mwalimu anafanya hivyo.
Hujui kwa sababu gani? Na wewe unapenda kusoma. Ndio maana unataka ubadilishwe shule. Unataka kusoma shule gani?
Ya Kiingereza.
Ya Kiingereza. Kiingereza. Unataka ukasome. Ndio hicho tu unataka.
Hicho tu basi.
Na ubadilishiwe unapokaa. Sawa, mtazamaji wa Global TV, huyu mtoto kilichonigusa hasa mimi Zari Mapito, na katika mwezi huu wa Disemba wa kurudisha furaha na tabasamu, mimi nilimchagua Johnson kwa sababu moja, sio kwa upendeleo, ni kwa sababu tu ya kuweza kuokoa maisha yake. Johnson ni mtoto ambaye anapenda elimu. Johnson ni mtoto ambaye ana akili nyingi hata ukimsikiliza, lakini changamoto alionayo shuleni, anawekwa kwa watoto wenye matatizo maalum. Kwa hiyo hahudhurii vipindi na hasomi. Kikubwa ambacho anahitaji hapa ni kuweza kusoma shule ambayo ataweza kujumuika na wenzie ili aweze kuzungumza Kiingereza. Lakini ndoto zake kubwa sana sana ni kutaka kuwa rais wa Tanzania.
Life.
Na katika kitu ambacho anakipiga vita katika maisha yake ni anahamasisha wasifanyaje?
Wasichukiane.
Wasichukiane, watu wapendane.
Wapendane.
Watu wapendane, wasichukiane. Ehe. Na hupendi walemavu wanavyonyanyasika?
Sipendi.
Hupendi. Sawa. Amezungumza hapa, lakini pia amesema akija kuwa mkubwa akipata pesa ataweza kuwasaidia wazazi ambao watoto wao wana changamoto.
Tu.
Ehe, kwa hiyo anaonekana anachukizwa sana na kuona mzazi ambaye mtoto wake ana changamoto afu anakosa msaada, lakini anaamini yeye akija kuwa mkubwa anaweza kusaidia hizi changamoto zikaweza kuondoka. Kwa hiyo turudishe tabasamu kwa Johnson.
Mwakani aende shule, aweze kuhama katika chumba anachokaa, aweze kuhudhuria mazoezi, kwa sababu daktari kasema Johnson akifanya mazoezi atatembea. Kinachomfanya asitembee ni mazoezi, na kule kwenye mazoezi ni wanalipia shilingi 10,000 kwa siku, na mamake mnaona hali hii alionayo sio ya kuweza kulipa 10,000 kwa siku. Kula kwenyewe ni changamoto. Kwa hiyo Watanzania, wadau wote wa kwenye Mapito, wadau wangu wote wa kwenye Mapito, tukiungana kwa pamoja kupitia Mapito tunaweza kumsaidia Johnson akarudisha tabasamu, na yeye mwenyewe anapenda tabasamu.
Tabasamu.
Ehe. Kwa hiyo tunachokihitaji ni kubadilisha anapoishi, kubadilisha makazi, kubadilisha shule, kuweza kupata viatu vya mazoezi ambavyo mama jana alisema kule Muhimbili vinauzwa 800,000, lakini CCBRT vinauzwa 1,000,000, na kubadilisha maisha yake kiujumla. Kwa hiyo kama mzazi kwenye kurudisha tabasamu unaweza, mimi nafahamu wapo wazazi ambao wana watoto wana umri kama wa Johnson.
Peleka
Hii inaelekea sikukuu, unaweza kukusanya nguo zako zote ukazileta pale Global TV ukaniulizia mimi Zari Mapito, na kesho Johnson nitakopo naye kwenye kipindi. Kwa hiyo ukishazileta pale mimi nitamkabidhi. Umefanikiwa kuleta sukari, umefanikiwa kuleta mchele, umefanikiwa kuleta chochote, kilete pale Global TV. Lakini kikubwa ninachokiomba hapa ni kuweza kubadilisha nyumba anayokaa. Anataka kuishi kwenye nyumba ya umeme kwa sababu kuna siku alishawahi kung'atwa na tandu kwenye mguu. Kwa hiyo kwenye kipindi hapa mtaona nyumbani kwao anapokaa, na jana anasema wameua nyoka ndani. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo kwa yote ambaye ataguswa basi anaweza kuchangia kupitia namba 0689498684 au 0715153757. Changia kurudisha tabasamu kwa Johnson Noel mwenye umri wa miaka 9, mwenye ndoto za kuwa rais wa Jamhuri ya Tanzania.
Tanzania.
Turudishe nini kwako? Tabasamu.
Tamu.
Changia chochote kile ili tuweze kurudisha tabasamu kwa Johnson. Na huu ni mwezi wa kurudisha tabasamu, na Mapito imemchagua Johnson kurudisha tabasamu. Tunarudisha nini?
Tabasamu.
Una la kumalizia? Unataka kuongea kitu?
Napenda sana, Mungu awabariki. Amina.
Amina.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.